Wachezaji wote wa Tanzania hapa wanaweza kawafanani viwango kwa asilimia hizo za kufuatana, lakini wachezaji wa Tanzania wengi kitu chao cha kwanza ambacho kinachowafanya wajitoe zaidi kwenye michezo, kwa sababu sio kwamba eti KenGold msimu uliopita ndo alikuwa na wachezaji bora kuliko timu zote, kuliko Pamba, kuliko TMA Stars na klabu nyingine.
Unazungumzia NBC Championship.
Hapana. Lakini kwa nini KenGold walikuwa na hiyo consistency ya kupata matokeo mara kwa mara ya alama tatu? Ni kwa sababu kitu hichi kimoja. Malengo yalikuwa nini? Malengo ya KenGold yalikuwa ni kupanda ligi kuu. Kwa hiyo kuanzia wakina Ken mwenye timu yake Mwakyusa na uongozi wake wengi, kuna hamasa alikuwa anazitoa ndani ya klabu. Unaelewa? Ambazo zinahusiana na mchezo. Pesa, hizo bonus unazozungumzia. Ukipanda ligi kuu, klabu kama KenGold malengo yake makubwa yanakuwa ni nini? Kusalia kwenye ligi kuu bara.
Kubaki ligi kuu.
Sasa kwenye kusalia kwenye ligi kuu bara haiwezi kuanza kwenye mechi nne. Duru la pili unaona kabisa sasa timu inafanyaje? Imeshadondoka hii. Hii inaenda kushuka. Ndio hapo unaanza kuona nguvu za hamasa, matajiri kutoka Chunya na mmiliki wa timu wataanza kuingia mifukoni. Kishinda mechi dhidi ya Pamba hii, kila mchezaji ana milioni moja moja.
Kwa hivyo hapo unatoa ni kama unatoa ushauri kama hicho kitu wasisubirie baadaye, wakifanya sasa hivi.
Sio natoa. Yani ndio maana unaweza kuona hawa wachezaji wapo katika kiwango cha chini, lakini hauwezi mimi kuniambia kwamba hawa wachezaji wote wa KenGold hawana uwezo kucheza ligi, kwa sababu wengine washawahi kucheza ligi na wengine ukiondoa hapo wamecheza na wachezaji ambao kwenye club nao pia walikuwa wanacheza ligi.
Lakini unajua boy boy, yani issue.
Umeelewa? Lakini kitu kingine, sorry kidogo. Kitu kingine watu ambao watu hawafahamu. Kuna club za championship zinaweza kumlipa mchezaji mshahara mkubwa kuliko ligi kuu. Unajua hicho kitu? Leo Mudathiri Saidi Abdullah yuko zake Mbeya City. Alikuwa Pamba. Amekataa ofa ya Pamba ambayo walimpa. Ofa Mbeya City imemfanyaje?
Ameona nono.
Imeiona nono. Faraji Kilaza Mazoea alikuwa Cosmopolitan. Amefunga zaidi ya mabao 10. Ofa nyingi za ligi kuu amezikataa, amekubali ofa ya wapi? Ya Mbeya City, hela nyingi ambayo amepewa. Kwa sio kama mchezaji ambaye anacheza ligi daraja ya kwanza ama NBC Championship League kwamba hana uwezo kucheza ligi kuu. Labda hajazitamanisha, ila tu ni kiasi gani ambacho kinachomfanya yeye aweze kucheza kule. Kwa hiyo watu wasidharau NBC wakaona labda ni ligi kwa sababu ipo daraja ya chini, lakini kuna klabu kule zinalipa mishahara mikubwa kuliko project, kwamba Ken sasa hivi amepanda. Project yao ni nini? Sasa hivi wamepanda kama timu ngeni, na uongozi mkubwa wa KenGold haujawahi kuwa katika usimamizi wa timu ambayo ipo ligi kuu. Yaani uongozi wao ni mpya kwenye ligi kuu.
Dimbani. Dimbani.